Kuelewa nani ndiye anaweza kufanya nini. Mimi sitaki nipite kando. Hapa kumekuwa ni generation tofauti. Naweza kuhesabia kama nne. Generation ya kwanza ni ile ambayo ilikuwa wacha tuachane na Bemvuma. Tuanzie hapo X. X wamejaribu wakafanya kazi, wakaleta changes. Akafuata millennial. Changes ambayo ililetwa na X ilikuwa mambo ya katiba, ilikuwa mambo ya multiparty na ikafaulu. Ikakuja mambo ya millennial. Millennial generation imefanya kazi ya kuwa inapewa handout. Na tunashukuru kwa kazi yao. Hata sasa hivi ukiwaambia basi twende maandamano, ukaandamania haki yako, atakuuliza unanipatia pesa ngapi. Hata wale ambao tunakuanga nao hapa, wakisimama hapa utasikia wasema wacha Ruto aende mara mbili mpaka 2032. Na ukimuuliza akivaa nini hata hawezi kujibu. Anakuwa na story nyingi. Kwa hivyo hawa sasa tunasema ni hivyo kwa sababu ni wetu. Unajua huwezi kuua mtu kwa sababu ya kuwa haelewi. Sasa amekuja X na hao ambao wanaitangwa Gen Z. Gen Z walikuja neno moja, wanataka change. Na wanataka change ukweli. Na wanajua vile ambayo na mama wanafanya. Wakifanya maandamano yao wafanyi kama ile ambayo tulikuwa tunafanya na Mheshimiwa Raila, ambayo tunatoka Mkunju kusema twende twende mpaka hapa Muthurwa. Mwisho wetu ni hapa Muthurwa. Alafu baadaye wasema hiyo ni yenu. Hiyo story inaishia hapo. Hawa wanajua nini ambao wanafanya. Sasa ile kitu ambayo iliyoko, mimi nataka tuweke mambo kwa wazi. Mpaka hapo tumefika, tumeelewa kwamba Gen Z wanataka change na ndio walio wengi. Hawa wenyewe ni milioni 8. Wenyewe wale ambayo walikuwa me register kura ni milioni 8 ambayo kupiga kura. Na sasa hivi wako ready kwenda kuweka mambo yao kulingana na vile ambayo inaenda. Namalizia bwana Speaker. Nilisema nitaongea only 2 minutes, ndio sababu naongea kwa haraka haraka. Mimi nataka kuambia neno moja. Mpaka hapo tumefika, nimeangalia na macho yangu yote mawili. Na ukisikia mamba ametoka kwa mto na amekuambia kwamba ya kwanza uelewe kwamba kiboko ni mgonjwa, ya pili kwa hii mtu hakuna samaki, hauwezi kataa kwa sababu yeye anakaa kwa maji na wewe ukai kwa maji. Wakati ile Gachagua alitoka, alituelezea kwamba pale ni takataka iko na tuwezi kataa kwa sababu hatujui kuingia huko. Haya, yeye ndiye alikuwa huko. Katika hiyo grupu ambayo tumekaa, nimeangalia grupu yote nikaelewa ni nani ambaye anastahili kufanya nini. Mimi nakuja direct. Tuko na Kalonzo. Sasa hii nikiwapatia time, nikwambia ndugu yangu Kalonzo, muangalieni amefanya nini. Mtang'ang'ana, mtakumbuka jela. 35 years down the line utakumbuka jela ndogo hii ya kufunga walevi. Ile iko hapo Kithimani. Is my brother na mimi sina ubaya naye. Ukiangalia Raila amekaa almost 20 years akiwa Kibera pale. Hata choo watu wanakunia karatasi. Ukaona hii ni ujinga hii. Angalia watu wengine, hiyo ni hapo ni ukweli. Sasa ile kitu ambayo nikiona Kenya nao inataka kitu na mtu anaitwa bulldozer. Bulldozer ule ambaye katika watu wale ambaye nimekuona ambaye anaitwa Matiang'i. Na kama uko na akili timamu, mulika hapo na macho yote mawili.
Your point of information, sir.
Unakasirikia nini?
Sema tu hapo. Sema tu hapo. Order, order. You are allowed, sir. You are allowed, sir. Point of information is allowed. No, sema tu hapo. So you can capture the sound. You can capture the sound. Sawa, sema tu, you are allowed. Let us respect our seniors. Tafadhali, respect ni kitu muhimu sana. Yeah, senior, these are our senior members. Sawa, you are allowed, sir. Your point of correction.
Niambie mzee profesa, niambie tutoke hapo tuende mambo mengine kwa sababu time ndio naenda na masaa inaenda kusonga.
Eh,
Tafadhali niharakishe kuniambia ndio nikujibu. Hapa basi nenda rudi nyuma nimalize.
maliza, maliza.
Haina shida.
Ah, tutulie. Na leo nini baya?
Okay. Okay, order, order.
Oya.
Nasema hivi na mimi nataka kuambia siku ya leo kwa wale ambao wanaudhika wataudhika, kwa sababu Mheshimiwa Oscar, nasema hivi, ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Aupingaye ukweli na mpinga Mungu. Wakati ambaye anaanza kufagia mavi hata ya mtoto na ya kuku yote yanaenda nje. Sasa ndio najua kuna masaa. Mbona saa nyingine hao watu wanakuwa na madhara ndogo ndogo?
Proceed. Maliza, maliza.
Mimi sitaki madhara ndogo ndogo.
Maliza tu, senior.
Unajua wakianza huyo madhara mimi naanza tu yangu ndogo.
Usikasirike. Uko online, uko online media, senior. 30 seconds.
Nasema hivi, wakati ambaye naongea unasikia unaudhika sana na unataka takataka yako tuletee mbele. Hiyo hatakubali. Mimi according to my understanding, ninaelewa kwamba
Sawa, utaongea. Sawa, sawa, utaongea. Sawa, sawa.
nimalizia basi, tuwaambie wanyamaze.
Oye. Okay. Sawa, sawa.
Na mimi namalizia na finalize.
Anamaliza, anamaliza.
Na finalize nikisema hivi, tafadhali tu, mtu anatoanga maoni kulingana na vile ambaye anakaa na kulingana na vile ambaye nimeongea na nimesema nimeangalia na macho yangu mawili, nikaona the only president ambaye anaweza kuwa better na hata change in this country ni Matiang'i.